Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kulinda utulivu tulionao hapa. Tunaona kuna baadhi ya maeneo duniani kuna vurugu kubwa ambazo zinaendelea. Watoto wanafariki, kina mama wanafariki, wazee wanafariki, nchi zao hazina utulivu. Lakini ndani ya taifa letu Mungu ametujalia upendo, umoja na mshikamano. Hivyo ni wajibu wa kila Mtanzania kulinda tunu ya amani tulionayo leo. Tusikubali kwa namna yoyote kushawishiwa kwenda kufanya mambo yasiyofaa ya kuligawa taifa hili. Tanzania yetu ni moja na kila mmoja ana wajibu wa kuipenda kwa moyo wake wote. Hivyo nitoe wito kwa vijana. Vijana mpo hapa? Vijana mpo? Nguvu kazi ya nchi yoyote duniani ni vijana. Tusitumike vibaya kubeba ajenda za watu ambazo hatuzifahamu. Amani yetu ikawe ni msingi wetu. Jambo la mwisho, naomba niwape salamu za mwenyekiti wa CCM na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anatambua tunafanya ziara hii ndani ya mkoa huu. Aliniambia niwasalimie sana. Wangapi mnasema mama, tumepokea salamu zako?